Ya Amani. Bustani ya Amani.
Ema?
Mpenda, niangalie maraba hivi. Eh? Ujimagine sai mchomeko mwa hii hali. Angalia yake. Ona. Bulevi sa vile mtu mwenye aliangukia mungungulu ya pombe.
Unajua Zamiri, kosa iko ya huyu. Ni amanyifike Mandela kubali kuishi na mtu wa hivi sai. Tena étranger.
Ile ni kweli.
Ce n'est pas bien. Sasa Magnifique, tutapata mabrosheti zetu aina mtu wako iko hivi sai.
Oui.
Angalia wewe peke Magnifique.
Pole pole Mupenda. Si mwelewa bandu kama mchoma haiko mzuri. Amuko na hali yake.
Haiko bien kabisa.
Ndio.
Bwana, mimi nilibaita hapa kwa kwenda baambia.
Bo, hata na shi Magnifique tuwa tunajiuliza nini ndio natatuambia. Niko peke gani?
Kani nilibaita? Nijuli bajulisha kama mtafuta uzisha hii restaurant.
Nini?
Sha nifanye ingine business mbali, mwele mwingine ingine kule.
Lakini Magnifique, ni vya kweli njoko unasema?
Oui? Ndiyo.
Ni kweli utaenda?
Ndiyo, nisha decide kuchanger business kwanza. Ndamia kule mbali mwele mwingine ya madini.
Sikia sasa.
Nisha kwata na client.
Ambo?
Ndiyo, tulikuwa na rendez-vous na leo, tukampare ma formalité tumalize biote. Mimi nikabadilisha programme.
Jua nini?
Sasa na hali ya mchoma manake haiko bien.
Nini?
Nikaogopa, nilikuwa naogopea mchoma sana manake.
Sikia sasa.
Toke pale.
Lakini Magnifique, nini?
Oui?
Unataniambia ulianile rendez-vous ya biashara ya maana. Juu tuko na wasiwasi na umuchoma, u étranger mtu mwa bure bure.
Mchoma?
Acha kusema vile Zamiri.
No, Magnifique huyo business.
One, musikie kwanza.
Di.
Eh? Inakuwa siku mbili hivi. Bibi ya mchoma aliniita na kusema kama mloke na mchoma. Mtu mmoja alikuwa angali bakia naye mjamaa yao yote. Alikufa mshambulizi ya kijeshi.
Basi njoni.
Mamangekia.
Njo pale pale mchoma akamkumbuka kisi batazi yake nao walikufaka mshambulizi ya kijeshi. Mwale vita ilitumaka mchoma na kimbilio kukwetu. Eh? Njo pale pale manake haliki kabadirika. Depuis ile siku hasinzie tena, hakulake, hatumikake, ashabakilia tu kujilewesha.
Sio mfukuza.
Kisha sasa nilisikia kama tafuta uzisha restaurant. Mama pale pale hali kabadirika.
Lakini Magnifique, tuwa tunaongea kwanza vitu yenyewe iko serie. Kifo ya ule mloko wake na mchoma, eh? Inatuzushie kunini?
Ah bon?
Sinjo.
Eh? Inatuangalia kunini? Kwanza si tunajua kwanza bale batu ya kule kwa mchoma ni watenda maovu wa hali ya juu. Eh? Ni hao ndio banavuruga hali ya maisha mwa hii region. Nani mwanasahau ile Magnifique?
Zamiri.
Oui.
Mbona wazani kwa bure njo mchoma iko hivi?
Nijua nini?
Sine damu ya bainosa benye baliwaka tangu mababu zabo.
Mwache kusema vya vile.
Na viko vinamsumbua hivi.
Mko ongea vya Bwana, vraiment mwanikwaza sana. Mimi na regrette sana sana sana.
Vraiment. Nini Magnifique?
Bamasta, hii masiku te munaishi na mchoma. Hamwezi kuwa na roho ya huruma kwa iko na mwelewa magumu yake. Sasa tefia kae kusawi mamizozo ya ukabila na tuishi kwa amani na umoja shie bote pamoya. Wakati kunaweza kuwa kungaliki batu saugi sinyiwe bangali banazarau magumu na shida ya batu wa nationalite ingine.
Katika bustani ya amani.